Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana ametupatia tuweze kujifunza habari zake. Ni hakika Mungu ana kusudi jema juu yetu. Na labda nikwambie kitu cha muhimu hichi. Unavyoona Injili inahubiriwa kwa namna isiyo ya kawaida mpaka YouTube, Facebook, Instagram na mitandao mingine ya kijamii, na unapoona science inazidi kuongezeka, maarifa na teknolojia zinazidi kuongezeka, huu ni mpango wa Mungu kabisa na kusudi la Mungu kabisa. Mungu anachokitaka ni Injili iweze kuhubiriwa ulimwenguni kote. Kwa hiyo haijalishi itahubiriwa kwa njia gani, ili mradi tu neno la Mungu litimie kwamba Injili iweze kuhubiriwa ulimwenguni kote. Sasa unapoona YouTube mahubiri yanaendelea, Instagram, Facebook, ni wakati tulionao ni wa siku za mwisho. Kwa hiyo Yesu hataweza kurudi kabla ya Injili kuwa imesambaa ulimwenguni kote. Kwa hiyo unapoona ishara za namna hizi, lazima ujue tupo katika siku za mwisho za kurudi mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareti. Basi tuombe kwa ajili ya siku ya leo. Baba, nakushukuru kwa muda mzuri huu ambao Bwana unahitaji tena watu wako waweze kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, nisaidie. Ninafunga kinywa changu nisitamke yaliyo yangu. Nafungua kinywa changu nitamke yaliyo yako, katika jina la Yesu, Amen. Basi wapendwa, naomba leo sawa sawa na neema ya Mungu, anataka tujifunze mambo yake na habari zake. Leo somo langu litakuwa ni mfahamu Roho Mtakatifu. Kuna namna ambayo inatupasa tumjue huyu mtu anaitwa Roho Mtakatifu. Nilishakwambia kwamba neno mtu maana yake roho. Kwa hata Roho Mtakatifu naye pia ni mtu. Na ndio maana ninapenda tujifunze habari zake. Mfahamu Roho Mtakatifu. Kwa ujumla ni kwamba Mungu alitabiri katika kitabu cha Yoeli, anasema siku za mwisho nitamwaga Roho wangu Mtakatifu kwa watu. Anasema binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa kwamba siku za mwisho Mungu mwenyewe amwage Roho wake Mtakatifu kwa watu wake ambao ni sisi. Na ukweli ni hivi, sote ni watu wa Mungu, lakini kuna sehemu moja inatokea pale mtu anapookoka anakuwa ni mtu wa Mungu sawa, lakini anapata na kibali kingine cha kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hata jinsi Roho Mtakatifu anavyogawiwa kwa watu, watu wote wanao Roho Mtakatifu, iwe umeokoka au haujaokoka, unaye Roho Mtakatifu. Lakini mtu anapookoka, Roho Mtakatifu anaingia ndani yake na kukaa ndani yake sawa sawa na neno la Mungu. Na ndio maana sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu wa Mungu aliyeokoka, anakuwa na uwezo wa kumsaidia na kumuonesha mambo fulani ya sirini ambayo kwa kawaida mwanadamu asingeweza kuyajua. Na hii hupelekea Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu hupelekea kuhuisha mwili. Kwa hiyo mtu aliyeokoka si sana kumuona ni mdhambi, tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu mtu aliyeokoka Roho Mtakatifu mwenyewe anakuwa yupo ndani yake. Amina sana. Sasa tuingie kujifunza somo letu hili la leo, mfahamu Roho Mtakatifu. Inabidi tumjue Roho Mtakatifu, na tunaanza na Roho Mtakatifu ni nani? Tutaenda kwa maandiko na pia tutajifunza na Mungu atatusaidia tutoke sehemu moja ya kwenda sehemu nyingine. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Amina sana. Kwa mujibu wa maandiko, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Mwenyezi. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Mwenyezi. Katika Mungu Mwenyezi kuna nafsi tatu za Mungu.
mmoja. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe tunakuja kujifunza kwamba huyu Mungu Mwenyezi, neno Mungu Mwenyezi ndani yake lina Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ndipo linakamilisha Mungu Mwenyezi. Na Mungu Mwenyezi si Mungu bila nafsi za utatu wa Mungu. Ili ni lazima ulielewe kwamba Mungu Mwenyezi si Mungu kabisa bila nafsi za utatu wa Mungu. Kwa hiyo zile nafsi za utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ndizo zinakamilisha kuwa Mungu Mwenyezi. Hataweza kuwa Mungu Mwenyezi kama nafsi zake tatu hazitakuwa pamoja. Amina sana. Mfano nikachukulia hivi, nishakufundisha kuhusu mwanadamu, nikasema mwanadamu kuna namna tatu zinazofanya mwanadamu mmoja, ambazo ni mwili wa mtu, nafsi ya mtu pamoja na roho ya mtu. Hivi vinamkamilisha mwanadamu. Kwa hiyo chukulia mfano mwanadamu ataacha kuwa mwanadamu ikiwa namna mojawapo katika utatu wa mwanadamu itaondoka. Mfano labda mwili wa mtu ukaondoka kwa mwanadamu, hatabaki kuwa mwanadamu kwa sababu atabaki tu roho na nafsi ambaye ndiyo mtu. Kwa hiyo ule wanadamu hautakuwa hapo tena, kwa sababu mtu akiondoka tu na mwili tutasema amekufa. Amina sana. Au mtu akiondoka tu na roho yake tutasema amekufa. Kwa hiyo hata na Mungu vivyo hivyo ndivyo ilivyo, kwamba Mungu Mwenyezi hataweza kuwa kamili kama mfano nafsi yake Roho Mtakatifu itaondoka, kuna kitu kitapelea pale, hataweza kuwa Mungu Mwenyezi. Mfano mwingine nikachukulia mfano labda wa jua. Kwa ujumla jua lina vitu vitatu: mwali wa jua, lile duara lake, mwanga wa jua, mwanga unaoangaza ule, pamoja na joto la jua. Mfano chukulia ukatoa joto la jua, haitabaki tena kuwa jua, kwa sababu kukiwa kuna mwali tu wa jua na mwanga wa jua bila joto la jua, bado itakuwa sio jua. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo kwa Mungu Mwenyezi. Amina sana. Kwa hiyo tukizidi kujifunza mambo kadha wa kadha kwa habari za Roho Mtakatifu, inabidi tuje tujue kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu Mwenyezi. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20, utakutana na maneno yanasema hivi: mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu anatajwa pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amina sana watu wa Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba huyu Roho Mtakatifu anatajwa katika utatu wa Mungu. Pia ukisoma kile kitabu cha Matendo 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 utakutana na maneno yanasema, Anania, kwa nini kumdanganya Roho Mtakatifu? Anasema hukumdanganya mwanadamu bali Mungu. Huyu ni Mtume Petro anamwambia Anania ambaye kuna mambo fulani fulani alikuwa amefanya akadanganya. Ilikuwa labda katika kutoa fungu la kumi akadanganya. Lakini Petro tunaona anasema kwamba hukumdanganya Roho Mtakatifu, hukumdanganya huyu nanilii, hukumdanganya nani? Mwanadamu, bali umemdanganya Roho Mtakatifu, umemdanganya Mungu, umemdanganya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu 100%. Kwa nini nasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu ana sifa zote za Mungu, divine attributes. Kwa nini ana sifa zote za Mungu? Kwa sababu yeye kwanza, sifa yake ya kwanza ni mtakatifu, sawa sawa na jina lake. Pia huyu Roho Mtakatifu yeye ni wa milele. Pia huyu Roho Mtakatifu yeye ni uwepo wote, yani yupo mahali popote, saa yoyote, wakati wowote. Ukimhitaji tu mwite, yupo mahali popote. Pia Roho Mtakatifu ni mwenye ujuzi, ana uwezo, anatujuza, anajua mengi kwa sababu yeye ni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu pia ni mwenye nguvu zote. Amina sana watu wa Mungu. Amina sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Kwa leo tuishie hapa. Mungu akitupa nafasi tena tutaendelea. Amen. Father, I thank you Lord Jesus, kwa maana wewe ni Mungu na hapana mwingine zaidi yako. Nakushukuru kwa maarifa hii. Asante